Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wasiwasi watanda kwa baadhi baada ya bunge la Ethiopia kupitisha sheria mpya inayodai kusaidia kuzuia uenezaji wa habari za uongo katika vyombo vya habari na mtandaoni. Rais wa Urusi atarajiwa kutangaza mabadiliko ya katiba nchini humo ambayo huenda akajiongezea mamlaka zaidi aliyokuwa nayo. Wapinzani wapinga. Ripoti ya shirika la kimataifa la Amnesty lasema kumekuwa na ongezeko la mashambulio kwa waandishi wa habari nchini Somalia.
Na katika michezo usiku huu, medali nyingi za Olimpiki walizopata ni kupitia riadha, mbio mbalimbali, na baada ya kuonja utamu huu, sasa Kenya inajiandaa kuzoa medali zaidi katika michezo mingine ya Olimpiki, na watakuwepo katika mji wa Kurume, Japan, kwa maandalizi wiki 3 kabla michezo yenyewe.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Bunge nchini Ethiopia limepitisha sheria mpya inayodai kusaidia kuzuia uenezaji wa matamshi ya chuki na habari za uongo katika vyombo vya habari na mtandaoni. Wakosoaji wana wasiwasi kuwa itapindua hatua zilizokuwa zimepigwa kuhakikisha uhuru wa kuzungumza tangu Waziri Mkuu Abiy Ahmed kuingia madarakani. Hata hivyo, mamlaka zinasema habari za uongo zinachangia ongezeko la mizozo ya kikabila na kidini inayosababisha maafa ya maelfu ya watu. Esther Kahumbi anasimulia.
እንዲጸድቅ የምትደግፉ?
Huu ndio wakati bunge la wawakilishi lilipitisha sheria mpya dhidi ya matamshi ya chuki na usambazaji wa habari za uongo, haswa katika mtandao, miezi tu kabla ya uchaguzi mkuu. Habari za uongo zimelaumiwa na baadhi ya watu kwa kusababisha mvutano unaoshuhudiwa nchini. Wengine wanaamini kuwa sheria hii itakandamiza haki ya uhuru wa kujieleza katika taifa ambalo limewahi kuwakamata maelfu ya watu, wakiwemo waandishi wa habari, kwa kueleza maoni yao.
There is a law already if we are really concerned about. So I think what the government
Nadhani serikali inachojaribu kufanya ni kuwatia watu wasiwasi ili wasizungumze kwa uwazi, kwa kuwalazimisha kufikiria iwapo wanachotaka kusema ni matamshi ya chuki, ya uongo au la.
Kwa sheria hii, yeyote anatoa habari yoyote ya uongo katika ukurasa wenye wafuasi zaidi ya 5,000 katika mtandao atapata kifungu cha miaka 3 na faini ya dola 3,000. Lakini sheria inasema hailengi wanao like au kutag wengine katika ujumbe huo. Lakini huku Ethiopia ikiendelea kushuhudia mizozo ya kikabila na kidini ambayo inasababisha vifo vya maelfu na kuwawacha wengi bila makazi, mamlaka zinasema habari za uongo na matamshi ya chuki katika mitandao ya kijamii ndiyo chanzo cha mvutano.
ወይንም የተወሰነ ብሔርን ማዕከል አድርጎ የሆነ ብሔር ላይ ዘመቻ በማድረግ ወይስ ደግሞ ግለሰቦችን ጭምር በስም እየጠቀሱ ግለሰቦችን ጭምር አደጋ ውስጥ እንዲገቡ የማድረግ ስራዎች በጣም እየተበራከተ መጣ።
Jamii nzima zinalengwa, watu binafsi, majina yao yanatumika na wanakumbana na hatari. Inajulikana kuwa vijana wanahusika katika mashambulizi, na hii inahitaji kuzuiwa. Na kwa sababu serikali ina jukumu la kuhakikisha usalama wa watu wake, hatua kama hizi zinahitajika.
በዛም አደጋ ለምሳሌ ወጣቱ ሆ ብሎ በደቦ ላይም ብዙ ጉዳቶች እንዳለ።
Hii ndiyo sababu ya sheria hii.
Kwa miaka, Ethiopia imejulikana kwa kunyamazisha wakosoaji na kukandamiza haki za kujieleza. Hiyo ilikuwa kabla ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kuchukua madaraka mwaka 2018. Kama moja ya hatua za mabadiliko, alitoa nafasi kwa vyombo vya habari na kugeuza sheria zilizokuwa zinakandamiza haki. Lakini sasa baadhi ya watu wanahofu kuwa sheria hii inaashiria hatua ya kwanza ya kurudi katika nyakati hizo za kunyamazisha wapinzani. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la Afya Duniani WHO linatafuta maelezo zaidi ya kina kutoka China kuhusu jinsi maambukizi ya homa ya COVID-19 yanavyothibitishwa. Idadi ya walioambukizwa virusi vya homa hiyo imeongezeka baada ya kuamua kutumia mbinu tofauti za uchunguzi. Kutokana na mabadiliko hayo, idadi ya walioambukizwa imefikia 15,000 kufikia jana na kuifanya idadi ya walioambukizwa kote duniani kufika zaidi ya 60,000. Watu wengine 240 wamethibitishwa wamekufa na idadi waliokufa kote duniani ni 400. Barani Afrika hakuna waliothibitishwa kuambukizwa, lakini kitengo cha shughuli za dharura Afrika cha WHO kinaonya inaweza kutokea wakati wowote ule. Sudan imetia saini makubaliano ya kuwalipa fidia familia 17 za wanajeshi wa Marekani waliokufa wakati meli yao iliyojulikana kama USS Cole ilipopigwa bomu katika bandari ya Yemen mwaka 2000. Hili lilikuwa moja ya masharti yaliyowekwa na Marekani kwa Sudan ili nchi hiyo ya Sudan iondolewe kwenye orodha ya magaidi. Shirika la Afya Duniani limeongeza muda wa miezi 3 kulipa jina la kuzuka kwa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama hali ya dharura duniani. Kwanza iliitwa hivyo mwezi Julai mwaka 2019 baada ya mgonjwa mmoja kufariki dunia katika mji mkuu wa jimbo la Goma, mgonjwa wa kwanza katika mji mkubwa. Watu zaidi ya 2300 wamekufa tangu ugonjwa huo ulipozuka mwaka 2018. Nchini Urusi, wapinzani wa Rais Putin wamezindua kampeni ili kumzuia kuandika upya katiba ya Urusi. Kiongozi huyo wa Urusi amependekeza marekebisho kadhaa katika katiba ambayo anasema yataifanya Urusi kuwa imara zaidi. Lakini wakosoaji wake wanadai kuwa shabaha hasa mabadiliko hayo ni kumruhusu Bwana Putin kushikilia madaraka kwa muda usiojulikana. BBC ilifika kwenye eneo ambako ndio kitovu cha viwanda kuangalia jinsi gani Warusi wanauangalia uwezekano wa Bwana Putin kutawala kwa muda wote anaotaka. Chama Omar Matata anatuarifu.
Unahisi kama ni mbali mno kutoka Moscow. Kumejaa uchafu wa viwanda, mvuke na moshi. Hapa ni Magnitogorsk. Palijengwa na dikteta aliyejiita Chuma, Stalin. Lile wazo la kiongozi shupavu, mkono wa chuma, bado linavutia sana hapa. Katika nyumba yake ndogo, Fanuzia Kausauronovna anawatunza wajukuu zake wane mwenyewe. Lakini ingawa maisha ni magumu, bado ana matumaini juu ya mustakabali na juu ya kiongozi wa sasa wa Urusi.
Nampenda Vladimir Putin. Anaweza kuimba, anaweza siasa, kila kitu. Ameimarisha nchi yetu. Urusi inajulikana sasa. Namtaka awe rais milele.
Vladimir Putin ana haraka ya kuandika upya katiba ya Urusi. Ni kwa ajili ya maslahi ya taifa, anasema.
По всему пакету предложенных поправок в Конституцию Российской Федерации.
Lakini wakosoaji wanadai shabaha yake hasa ni kubakia madarakani milele. Kama sio rais, basi ashike wadhifa mwingine wowote ule. Kama mpango wa Putin ni kubakia katika uwanja wa siasa, ni wazi kuwa Warusi wengi watakubali hilo. Ama kwa sababu wanaamini hakuna kiongozi mwingine mbadala, au kwa sababu wanahisi hawana madaraka ya kushawishi maamuzi muhimu juu ya mustakabali wa Urusi yanayofanyiwa uamuzi ngazi za juu. Lakini baadhi ya Warusi wanajaribu.
Нет! Нет, мы против, нет!
Sehemu yote ya Urals Yekaterinburg, waandamanaji hawa wanamlaumu Putin kwa kufanya mapinduzi ya kikatiba.
Как туалетной бумаге.
Mamlaka zinaifanyia katiba kama karatasi ya chooni. Wanaitumia kusafishia sehemu zao za siri.
Lakini watu waliojitokeza sio wengi. Tatiana bado anaamini nguvu za maandamano.
Очень бы хотелось повлиять.
Lakini inahuzunisha, anasema, wananchi wa Urusi wamo usingizini bado. Na hii inamaanisha kuwa ikiwa kiongozi wa Urusi anataka kubakia madarakani kutawala milele, kwa hivi sasa hakuna kitakachomzuia. Chema Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Bunge la Ethiopia limepitisha sheria mpya inayodai kusaidia kuzuia kuenea kwa matamshi ya chuki na habari za uongo katika vyombo vya habari na mtandaoni. Wakosoaji wana wasiwasi kuwa itapindua hatua zilizofikiwa za kuhakikisha kuna uhuru wa kuzungumza tangu Waziri Mkuu Abiy Ahmed aingie madarakani.
Wapinzani wa Rais Putin wa Urusi wamezindua kampeni ili kumzuia kuandika upya katiba ya nchi hiyo. Kiongozi huyo wa Urusi amependekeza marekebisho kadhaa katika katiba ambayo anasema yataifanya Urusi kuwa imara zaidi. Lakini wakosoaji wake wanadai shabaha hasa ya mabadiliko hayo ni kumruhusu Rais Putin kushikilia madaraka kwa muda usiojulikana. Ripoti mpya inadai kuwa imekuwa ni hatari zaidi kwa mwandishi wa habari nchini Somalia. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty linasema kumekuwa na ongezeko la mashambulio kwa waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari. Pia kumekuwa na kuongezeka kwa ukiukwaji wa uhuru wa kujieleza tangu Rais Mohamed Abdullahi Farmajo aingie madarakani mapema mwaka 2017. Katika miaka kadhaa iliyopita, takriban waandishi 8 wameuawa Somalia, huku wengine wakilazimika kukimbia nchi. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Wanaripoti kutokea moja ya maeneo hatari zaidi duniani. Kila siku waandishi wa habari wa Somalia wanahatarisha maisha yao kuleta habari duniani.
War dhan in la waaya dhici doonto.
Hii haiwezi kuendelea. Kama ripota nakimbizana na habari, na ndicho jumuiya inahitaji, habari.
In yani bulshada waray u baahan yihiin, aniga waraa laga rabaa, weriye ah maanta waxaa laiga baahan yahay war, bulshadana war doon waaye.
Kwa hiyo ninapokwenda sehemu mbalimbali nikitaka kutoa ripoti, kuiambia dunia kilichotokea, inaweza kuniweka mimi hatarini.
So marka bulshadii anigoo aan war u gudbin lahaa, aan ku wargelin lahaa meeshay wax marayaan, dhibaata iga soo gaari marka tiim badan oo saaxiibaday ah oo yani ku bareeray khatarta goobaha ay kasoo warramaan, wadama saaxiibaday waxay isku qaybeen kuwa cararay, kuwa shaqada ka fadhiistay, kuwa yani hadda waddamo kala galay.
Rafiki zangu, wafanyakazi wenzangu na mimi mwenyewe napambana na kitisho hiki kwa wakati wote. Baadhi wameacha kazi, wengine wamekimbia nchi.
Hiyo si changamoto pekee kwa waandishi wa habari wa Somalia. Wanasema ni vigumu kupata majibu kutoka kwa serikali ikitokea habari inayohitaji majibu.
Wakati mwingine ninapoandika habari na ninahitaji majibu ya serikali kuwapa haki yao ya kujieleza, mara zote ni vigumu kuwapata maafisa wanaohusika. Mawaziri au mtu yeyote anayehusika, kwa kifupi, hatoi majibu au kukubali kuzungumza nasi.
Kwa kweli, kwa habari hii wamejaribu na kushindwa kupata mahojiano na Wizara ya Habari, lakini wametoa taarifa ya maandishi wakisema wanaikataa vikali ripoti hii na matokeo yake.
Waxay u muuqataa 2017-dii intuu qabsaday wixii ka dambeeyey
Inaonekana kwamba tangu mwanzo wa mwaka 2017 hali imezidi kuwa mbaya kwa waandishi. Serikali ya sasa imekuja na utaratibu mpya wa kudhibiti vyombo vya habari, kama kuvihonga vyombo vya habari vya ndani, kuwashambulia wapinzani wa serikali na waandishi wanaoandika sana kwenye mitandao ya kijamii na kutoa taarifa za maelezo yao binafsi kwa Facebook.
Waxaanan ka cabsi qabnaa in ay arrintaasi maaragtay kororto maadaama sanadkan la galay sanad doorasho.
Serikali imesema kuna wajibu wa kikatiba kutoa taarifa na kuripoti kuhusu habari. Pia imesema waandishi lazima waruhusiwe kufanya kazi zao bila shinikizo. Bunge la Wawakilishi karibuni lilipitisha sheria ya habari ambayo jumuiya nyingi za wanahabari na waandishi wenyewe wanasema imetoa mamlaka kubwa sana kwa Wizara ya Habari. Shirika la kutetea haki duniani Amnesty International linasema lina wasiwasi hali ya waandishi wa habari itazidi kuwa mbaya wakati nchi inajiandaa kwa uchaguzi wake wa kwanza wa kidemokrasia tangu mwaka 1969. Zawadi Machibya, BBC.
Unaweza kuchukua hatua zipi ikiwa mifumo ya serikali katika mji wako haifanyi kazi? Hii ni taswira iliyoshamiri katika baadhi ya maeneo mengi nchini Afrika Kusini. Katika mji wa Harrismith, kundi moja la kujitolea la wakazi ambao wamechoka kukosa maji na umeme wanaanza kushughulikia kutoa huduma hizi ambazo manispaa zinastahili kutoa. Peter Musembi anasimulia taarifa hii.
Ni eneo linalopendeza, lakini hakuna cha kufurahia hapa. Ukitazama kwa mfano eneo hili la Harrismith liko hali mbaya na miundombinu yake yote imeharibika.
Tuna tatizo la maji, umeme na maji taka.
Wakazi hawana matumaini kuwa hali itaimarika.
Hatudhani kutakuwa na mabadiliko.
Chanzo cha matatizo kinajulikana. Kwa miaka kadhaa, maafisa wa manispaa ya mji wamekuwa wakifanya ubadhirifu kwenye bajeti na uporaji. Wana deni la karibu dola milioni 400 za Kimarekani, hili likiwa ni la umeme tu. Mabomba ya maji taka yameharibika na kila kitu kinaelekea kwenye mto.
Utakatishaji fedha, ufisadi ndiyo chanzo cha yote haya. Watu wanahamia maeneo mengine kwani hawawezi kuishi katika mazingira haya. Huenda utakaporudi hapa hapatakuwa na wakazi tena.
Ufisadi unachangia raia zaidi wa Afrika Kusini kuzama kwenye umaskini. Katika nchi nzima, manispaa za mabaraza yamepoteza dola bilioni 1 au zaidi, na hiyo ni mwaka uliopita tu, jambo lililosababisha maandamano eneo hili.
Rais ameahidi kukabiliana na ufisadi, amelivunja baraza la Harrismith na kutuma jopo kazi litakalorekebisha hali.
Investigations are happening.
Uchunguzi unafanyika, kesi dhidi ya maafisa zimeanzishwa.
Criminal cases have actually been opened. We think that it will take a minimum of what, 2 to 3 years just to get the municipality back on its feet again.
Nadhani itachukua karibu miaka 2 au 3 kurejesha manispaa hii katika hali yake ya awali.
Mkulima huyu anajaribu kuzibua bomba la maji la manispaa, na watu wengi waliojitolea wamejiunga kutoa huduma zinazopaswa kufanywa na baraza la mji.
Badala ya kulalamika kuhusu maji, niliona bora nikarabati.
Instead of complaining about the water, I said, well, let's just fix it. I mean, let's not talk about the past.
Yaliyopita si ndwele, na badala ya kulaumiana, wacha tutatue tatizo la maji.
Let's not point fingers at anybody. Let's just fix the water.
Wakazi wamechoka na maandamano na ghasia, wamechagua mbinu tofauti. Swali la msingi ni kama tatizo hili ni kubwa sana kiasi inashindikana kulitatua.
Tumechoka, hatuna nguvu za kuruka uzio, kukwepa risasi, vitoa machozi. Hii ndiyo njia pekee ya kutatua tatizo hili.
Ni hatua moja ya kupata suluhisho. Raia wenyewe wanajaribu kurekebisha mambo, kuzibua mabomba na mitaro. Peter Musembi, BBC.
Mshambuliaji wa Manchester United Odion Ighalo anafanya mazoezi mwenyewe kwa sasa. Sababu kuu ni klabu ijiridhishe hali yake ya afya iko imara kwa kuwa amesafiri kutoka China. Wazir Khamsin atakuwa hapa na taarifa hizo na nyingine zaidi za michezo. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa viwanjani, Wazir Khamsin, karibu.
Asante sana Zuhura. Kwa sehemu kubwa medali za Olimpiki za timu ya Kenya zimepatikana na juhudi za wanariadha ambao kwa jumla wamepata medali 96 kati ya 103 za taifa hilo. Kama njia ya kutafuta medali zaidi, kamati ya Kenya imeandaa mikakati ya kuingia kambini wiki 3 kabla ya michezo kuanza. Watakuwa katika mji wa Kurume nchini Japan, ambao kwa sasa wameimarisha miundombinu yao ya michezo. Mwandishi wetu Lin Wachira ametuandalia taarifa hii kutoka Nairobi.
Huku timu za Kenya za raga za wachezaji 7 kila upande na vilevile timu ya mchezo wa volleyball ya upande wa wanawake zikiwa tayari zimefuzu kushiriki michezo ya Olimpiki, shirika la michezo ya Olimpiki nchini Kenya linajiandaa kutuma kikosi cha washiriki wengi zaidi kwenye michezo ya Olimpiki. Maandalizi ya kikosi hiki yakigharimu kitita cha milioni 6 dola za Marekani. Safari ya kusaka sehemu ya kambi ya maandalizi ya michezo ya Olimpiki ilifika kikomo hii leo baada ya shirikisho la michezo ya Olimpiki nchini Kenya kutia saini mkataba kati yao na mji wa Kurume ulioko katika eneo la Fukuoka nchini Japan.
We do this deliberately with the knowledge that our ultimate success
Tumechagua kuweka kambi ya maandalizi ya Olimpiki mjini Kurume. Tunaelewa kuwa mafanikio yetu yataboreshwa iwapo wanariadha watafanya mazoezi katika sehemu iliyo na mazingira sawa na Tokyo. Mji wa Kurume utawapa uzoefu.
quickly as possible.
Mji wa Kurume unapatikana umbali wa kilomita 1121 kutoka mjini Tokyo. Ni mji ulioko kwenye kisiwa cha Kyushu na huenda kambi katika sehemu hii isiwafae wanariadha wa mbio za masafa marefu. Kwenye michezo ya Olimpiki makala ya mwaka 2016 jijini Rio de Janeiro, Kenya iliwakilishwa na washiriki 89 ambao walizoa medali 13. Lin Wachira, BBC, Nairobi.
Na sasa nchini Tanzania, na ili kuhakikisha kuwa inazalisha idadi kubwa ya makocha watakaoweza kuitangaza nchi kimataifa, shirikisho la soka limeandaa mafunzo ya siku 5 kwa makocha. Mafunzo haya yanaongozwa na kocha mwenye tajriba kutoka shirikisho la soka barani Ulaya UEFA Nigel Best, wakishirikiana na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Kozi hiyo ilianza siku ya Jumatatu na itakamilika Ijumaa mjini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho hilo Oscar Milambo anasema lengo lao ni kuwapa uwezo zaidi makocha na kuandaa Tanzania kutotegemea sana mameneja kutoka nje ya nchi.
Malengo ambayo tuko nayo ni hayo, kuwajengea uwezo kwanza wakufunzi, ili mwisho wa siku waka multiply kwenda kuzalisha walimu ambao tunaamini watakuwa na ubora kupitia kwa walimu wengi ambao watakuwa wamezalishwa na wakufunzi hawa, then tutapata walimu ambao watakuwa wako bora kwa maana ya kusave kwenye clubs zetu, lakini mwisho wa siku wakasave kwenye national teams.
Na shirikisho la soka barani Afrika CAF limetajwa kuwa na tatizo katika matumizi yake ya fedha. Ukaguzi wa mahesabu umetambua mwanya huo.
Uchunguzi huo umetilia shaka hesabu za CAF, malipo yake na suala la utawala bora. Miongoni mwa masuala mengine ambayo shirika la ukaguzi wa mahesabu la PricewaterhouseCoopers PwC limegundua ni mahesabu ya CAF yako shaghala baghala. Kuna malipo yaliyofanyika kwa njia isiyoeleweka, idadi ikiwa ni dola milioni 8.3, na kwamba ofisi ya rais wa CAF huenda ilihusika kwa njia moja au nyingine kufanya maamuzi yanayotajwa kuwa tata. Mchezaji wa Manchester United aliyesainiwa hivi juzi Odion Ighalo anafanya mazoezi mbali na uwanja wa klabu hiyo kama hatua ya tahadhari kutokana kuwa aliingia Uingereza akitokea China. United wameamua kuchukua hatua hii ili kujiridhisha kwamba kuna usalama kabisa kwa kuwa kuna mlipuko wa virusi vya korona. Ighalo anatarajiwa kusafiri pamoja na timu ya Manchester United kwa mechi yao dhidi ya Chelsea siku ya Jumatatu London. Ighalo mwenye umri wa miaka 30 anatokea timu ya Shanghai Greenland Shenhua kwa mkopo. Na ni hayo tu katika michezo. Zuhra binti Yunus, Alhamisi hii, Alhamis leo.
Naam.
Naam.
Shukran bin Khamis. Na katika juhudi za kuunadi mbuyu nchi za ng'ambo, baadhi ya wajasiriamali nchini Senegal wanatumia mbinu mpya za kunufaika na wanachosema ni dhahabu nyeupe. Mwaka 2018 soko la ubuyu kifedha lilikuwa na thamani ya dola bilioni 4 kulingana na shirika la utafiti wa soko huria Transparency Market Research. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Valerie Kinum Ndiaye huendesha kampuni ambayo hutengeneza jeli kutokana na ubuyu na huuza bidhaa zake Ulaya. Juisi maarufu ya ubuyu ambayo inafahamika kama bui nchini Senegal ni kati ya bidhaa zao tatu maarufu.
Kupata tunda zuri sio rahisi, lakini sasa tuna chama cha ushirika, wanatambua ubora tunaohitaji. Wanaweza kutupa kiwango tunachokitaka pia.
They are able to give us the quantity also.
Majimaji kutokana na tunda la ubuyu pia hutumiwa kutengenezea bidhaa za urembo nchini Senegal, kwani inaaminika huweza kuimarisha urembo kwa njia za kawaida.
This is the baobab.
Hili ni buyu, ndani mna tunda. Na katika kokwa unaweza kupata ungaunga. Unaweza kutengeneza kinywaji na unaweza kutengeneza bidhaa za urembe kutokana na ungaunga. Baada ya kuchukua unga tuna mbegu. Na mbegu hunivutia sana kwani hutengeneza mafuta ya kawaida, na baada ya mafuta masaza hutumiwa kutengenezea sabuni.
Shirika la wauzaji ubuyu la Afrika linaarifu kwamba mauzo ya tunda hili yaliongezeka kutoka tani 50 mwaka 2013 hadi tani 450 mwaka 2017. Hilo ni ongezeko mara 9 katika kipindi cha miaka 4.
I started doing research.
Nilianza kufanya utafiti wa uwezekano wa kutengeneza mvinyo kutokana na kile kinachopatikana Afrika. Lazima tutumie kitu cha asili Afrika, na tunaweza kufanya hivyo kwani mvinyo umetayarishwa kote duniani tangu kuwepo binadamu.
As long as humans existed.
Licha ya kuongezeka kwa ubuyu katika soko la dunia, wengi wanajiuliza maswali juu ya uwezekano wa kudumu kwa miti hii. Kuna ushahidi kwamba miti hii imo katika tisho kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na maendeleo ya binadamu.
Right now,
Watu hata sasa hawajui. Wanaikata mibuyu na ni vigumu kupata ubuyu. Na kwa soko la kimataifa tunahitaji ubora na wingi.
Utafiti unaendelea kuona ni vipi mbuyu unaweza kufanywa kuzalisha matunda baada ya miaka 10 badala ya miaka 25. Alex Mureithi, BBC.
Naam, hatuna cha ziada Zuhra. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.
Kila la heri Zuhra.